Okay, kama ilivyo kawaida sisi kazi yetu kuzungukia wadau mbalimbali na leo tumeangazia katika masuala ya afya ambapo tunaangalia huduma ya kinywa na meno. Tupo na daktari hapa, atajitambulisha jina lake alafu tuweze kufahamu mengi kutoka kwake. Daktari, tunaomba tufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Dr. Eric Mbele na ninafanya kazi Smart Dental Clinic Arusha. Karibuni.
Asante.
Asante sana. Nini maana ya kinywa na meno?
Kinywa na meno ni vitu ambavyo ama vile vinavyopatikana mdomoni ambapo ni meno, ulimi, mashavu, koo na kila kitu kinachopatikana. Kuna misuli ambayo iko chini ya ulimi na kuna paa ambalo tunaliita paa la kinywa ambapo ni palate. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo vipo kwenye kinywa. Kwa hiyo tunaposema kinywa na meno haimaanishi tu meno, lakini kinywa kizima na vyote vilivyomo ndani ya mdomo ama kinywa.
Okay.
Ndio.
Hapa Smart Polyclinic ni huduma gani ambazo zinafanyika? Kuna wengi wakisikia masuala ya dental wanahisi kung'oa tu meno na nini. Ni huduma gani ambazo zinapatikana hapa?
Vizuri. Hapa hatung'oi meno. Tunazuia meno yasitoke kwa kutoa huduma za kuzuia. Tunatoa elimu za kuzuia jinsi ya kuweza kuzuia meno yasitoke.
Yeah.
Na jinsi ya meno, mara nyingi meno yanatolewa pale ambapo jino limetoboka likaisha sana au limetengeneza usaha infection, na limekuwa halifai kabisa hata kufanyiwa matibabu.
Okay.
Lakini kikubwa tunachokifanya sisi ni kuzuia na pia kutibu yale meno ambayo yameathirika, ikiwemo kama jino limetoboka tunaziba, kama fizi kuna utando ambao huwa unajitengeneza unajizungusha kwenye fizi ambao watu wengi hawajui kama wana hiyo shida kwa sababu hamna maumivu. Utakachoona tu dalili, unatema damu unapopiga mswaki au unaposafisha meno unatoa damu unapotema. Ukiona dalili hizo mara moja uende kwa daktari wa afya kinywa na meno. Lakini sio hilo tu, nitoe angalizo kwamba usisubiri meno yaume au fizi ziume au damu itoke. Weka desturi ya kwenda kwa daktari wa afya kinywa na meno kila baada ya miezi 6. Yeah.
Kuna changamoto kubwa ya kijamii. Kuna watu wanashindwa kuongea, kukutana na watu, kufanya interview kwa sababu ya harufu mbaya mdomoni. Nini chanzo cha harufu mbaya mdomoni, dokta?
Harufu mbaya kinywani inaweza ikatokana na vitu mbalimbali, ikiwemo huo utando ambao nimeuzungumzia, maana ni mchanganyiko wa mabaki ya chakula na bakteria unaojiganda kwenye meno kuzunguka fizi. Hiyo inaweza ikawa ni mojawapo ya sababu. Jino kutoboka na kukiwa shimo ni likubwa, vyakula vinakwama mule ndani. Kwa hiyo unaweza kukuta vyakula vya juzi, vya wiki iliyopita, vyote vipo kule, vinachangia kutoa harufu mbaya, kwa sababu wakati wa kusafisha unaweza usifanikiwe kutoa yale mabaki ya chakula kule kwenye lile shimo. Kitu kingine kinachoweza kusababisha harufu mbaya ni kutokusafisha kinywa na meno kwa kutumia mswaki na dawa yenye fluoride. Hiyo pia inachangia. Na wakati mwingine ulimi pia, wakati mwingine watu huwa wanasafisha kinywa alafu wanasahau kusafisha ulimi. Kwa hiyo unapomaliza kusafisha kinywa, hakikisha unasafisha ulimi ili harufu mbaya isitokee. Kitu kingine kinachoweza kusababisha harufu mbaya ni mabaki ya chakula, haswa ya ngano ngano yanayobakia kwenye tonsillar pockets, kwenye zile mifuko vya kwenye koo, hasa vitu vyenye wanga kama vyenye vitu kama unga wa chapati, mandazi, biskuti, zile bia ile sio chakula.
Bia.
Kwa hiyo vile wakati mtu anameza vinaweza vikabaki pale na kutoka huwa vinakuwa vigumu, na pia ni sababu mojawapo mara nyingi huwa inasababisha harufu mbaya kutoka kinywani. Sababu nyingine ni labda kama mtu ana tatizo tumboni au ana tatizo la kiafya, sio tu kinywa na ziada na zaidi.
Mhm. Mm.
Okay.
Yeah.
Kuna dhana ya vidonda vya tumbo vinaweza vikasababisha harufu mbaya mdomoni kweli?
Well, vidonda vya tumbo kama vidonda sio sababu ya harufu kutoka mdomoni, lakini unaweza kukawa na shida kwenye tumbo, sio lazima viwe vidonda. Kwa hiyo ikiwa namna hiyo, basi huwa tuna warifaa ama tuna wapeleka wateja wetu ama wagonjwa wetu ambao wanafika hapa kwa madaktari wa husika wa
Masuala ya tumbo.
medical ya tumbo.
Kinywa na meno.
Okay. Daktari, kiuhalisia mswaki unatakiwa utumike ndani ya muda gani? Kuna mtu anakaa na mswaki mwaka mzima.
Swali zuri sana hilo. Mswaki unapaswa kutumika mpaka pale ambapo unashindwa kufanya kazi, nikiwa na maana inaweza ikachukua hata mwezi au miezi miwili mswaki ukawa umeacha kufanya kazi. Jinsi gani mswaki unaacha kufanya kazi?
Mhm.
Ni zile tunazita brush ama bristles.
Mhm.
Unaposafisha kinywa na unaona zile bristles zimeanza kupinda,
Eh.
na zimekuwa laini, hazifai tena, haziingii katikati ya meno.
Mm.
Maana wakati wa kusafisha meno kuna maeneo ya kuzingatia, na unatakiwa utumie mswaki ambao brush zake zimesimama wima.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unapoona mswaki ule hauingii katikati ya meno na meno, hata kama ni wiki, badilisha.
Mm.
Hata kama ni wiki.
Maana kuna mtu anatumia mswaki mpaka umeweka mstari katikati umepinda.
Ehe, na kuna aina fulani hivi za miswaki ambazo ni zile za 200 200, 500. Ukitumia mara moja mara mbili tu tayari imeshapinda. Hiyo inakuonyesha kwamba huu mswaki sasa haufai, hata kama umetumia siku mbili.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo
Mtu anakuwa na sifa nina miswaki mitatu.
inategemeana na brands zile za miswaki. Wapo ambao wametengeneza ambazo zinakaa miezi miwili, miezi mitatu, isizidi miezi mitatu. Kwa hiyo hata kama umekaa na mswaki haujapinda, baada ya miezi mitatu badilisha ili uweze kuwa katika hali ambayo ni nzuri.
Okay.
Kwenye suala la bima.
Kwenye bima tuna accept bima Jubilee, tunaona watu wa mataifa mbalimbali, African Court, watu wa East African Community Secretariat. Bima ya afya ya taifa pia tunaona. Kwa hiyo wapo bima zingine ambazo tunazifuatilia kama Strategies na Assemble ambao tutakuwa nazo hivi karibuni.
Okay.
Yeah.
Una wito gani kwa jamii kuhusiana na afya ya kinywa na meno?
Wito wangu kwa jamii, usisubiri maumivu. Hilo ninarudia kurudia tena. Usisubiri maumivu ndio uende kwenye kucheck up ama kwenye matibabu.
Mm.
Njoo ukiwa uko hivyo hivyo, fanya check up, angaliwa kama uko vizuri, kama kuna shida utaambiwa, kama uko vizuri utaambiwa na utaweza kuendelea na shughuli zako.
Mm.
Lakini kama kuna shida, angalau ujue, alafu ujipange, usisubiri maumivu. Kwa nini? Ukisubiri maumivu wakati huo, kama ni jino limetoboka, mara nyingi maumivu huwa ni jino lililotoboka.
Mm.
Unakuta jino limetoboka ndani na limepanuka. Wito wangu ni kwamba uje kwa matibabu, kwa check up, na kama kitu kingine ni kwamba ukisikia jino ama sensation yoyote, yani signal yoyote ya either sensitivity, yani ule ukakasi wa maumivu ukinywa vitu vya moto au baridi, hiyo ni ishara ya kwamba unatakiwa kuchukua hatua.
Mm. Mm.
Ukiona imekuja mara mbili tatu, usisubiri, ujue jino linaendelea kuchimbika na kupanuka.
Okay.
Kwa hiyo unapoteza ile structure ya jino lako ambalo ni lenye afya kadri unavyoendelea kupoteza muda wa kuja. Unapokuja mapema, kama ni jino limetoboka kidogo, linazibwa na feeling ndogo, sehemu kubwa ya jino inabakia. Unapoendelea kuchukua muda, sehemu kubwa ya jino inaendelea kulika, alafu inajaziwa na feeling kubwa.
Mm.
Kwa hiyo ile jino linakuwa kwenye riski kubwa, halikai katika mkao ambao ni wa afya ambayo inatakiwa.
Mhm. Swali la mwisho kabisa, mnaweka urembo kwenye meno?
Karibu. Urembo labda ndio tunaweka urembo, kuna vile vi jewels vile vinani vile ndio tunaweka kwa yeyote yule ambaye anataka, hizo ni cosmetics.
Mhm. Mhm. Okay.
Lakini pia tunatoa huduma ya kunyoosha meno, ambayo yamepinda. Kwa hiyo tunatoa huduma zote za kurudisha meno ambayo yametolewa na kuziba, kusafisha, kufanya meno kuwa meupe. Hizo zote tunazifanya. Kwa hiyo tuwakaribishe sana.
Usisubiri uumwe ukose usingizi. Fanya tiba mapema. Usisubiri maumivu ya kuzidi mpaka shavu livimbe. Wahi kwa daktari. Mimi jina langu naitwa Mwanaisha Suleiman. Tulikuwa hapa Smart Dental Polyclinic. Tupo pamoja na wewe.
Naitwa Renada Masawe, tulikuwa wote na dokta hapa. Kinywa na meno ni afya yako. Karibu.
Asanteni sana.
Asante.